Inafurahisha na kusisimua kusikia siri za mambo ambayo tumekuwa tukiyatumia katika maisha yetu ya kila siku, lakini bila kujua siri yake au chimbuko lake la hayo tunayoyatumia. Pale unaposikia chanzo chake, limbuko na asili yake, ama kwa hakika moyo, nafsi na roho furahi kwa pamoja, kwani vimejua nini chanzo na limbuko la yale ambayo tunayatumia bila kujua siri yake. Umewahi kusikia neno marathon? Bila shaka jibu litakuwa ni ndio. Lakini je, unajua kwa nini marathon inatumika katika michezo ya mashindano ya mbio? Leo hii nipo hapa kukupatia majibu kwa nini marathon inatumika katika michezo ya mashindano ya mbio. Jina langu ni Emmanuel Molton Chanya. Neno marathon ni jina la mji unaopatikana katika Ugiriki au Uyunani. Lakini marathon ilianza kuhusika na mbio baada ya mkimbiaji shujaa hodari kweli kweli kutoka katika jeshi la Ugiriki alipokimbia mbio zilizomshangaza kila mmoja, zilizothibitisha ujasiri na uhodari na ushujaa wake. Hapo ndipo marathon ilipoanza kutumika katika michezo ya mashindano ya mbio. Ilikuwaje? Nipo hapa kukupatia majibu ya kwa nini marathon inatumika katika michezo ya mashindano ya mbio. Katika karne ya 6 kabla ya kuzaliwa kwa Kristo, yaani miaka 499 kabla ya kuzaliwa kwa Kristo, kulikuwa na harakati kubwa kabisa za himaya ya Persian kueneza utawala wake upande wa magharibi mwa India na mipaka yote ya India pamoja na Asia ndogo. Harakati hizi zilikuwa zinaleta hofu na mashaka makubwa sana kwa himaya ya Ugiriki au Uyunani. Na hapo katika harakati hizi za utanuzi wa himaya ya Persian, utawala wao uliendelea kutanuka hata kufikia pwani ya Ugiriki, ambapo hapo waliweza kuteka mji uliofahamika kwa jina la Ionian, na mji huu ulikuwa karibu kabisa na Ugiriki ya bara. Jambo hili lilileta hofu kubwa na mashaka makubwa sana kwa maeneo mengine yaliyosalia ya Ugiriki, kwani ilikuwa rahisi hata kwa wao wenyewe waliosalia kuweza kutekwa na hawa jamaa wa Persian. Hivyo palihitajika mpango madhubuti ambao ungeweza kuondoa himaya hii ya Persian kutoka maeneo karibu na Ugiriki ili usalama wa himaya ya Ugiriki au Yunani uweze kurejea mahali pake. Na ili kuweza kufanikisha hili, basi hawa jamaa wa Ugiriki waliweza kuleta ushawishi wao katika eneo hili la mji wa pwani ya Ugiriki uliofahamika kama Ionian ili kuweza kuiasi himaya hii, himaya ya Persian. Na mji huu wa Ionian ni kweli ukaweza kuasi himaya ya Persian, na pale walipoamua kuasi, basi majeshi ya Ugiriki kutoka katika miji mbalimbali yaliweza kuungana pamoja ili kusaidia mji huu Ionian kuweza kutimiza adhma hii ya kujitenga mbali kabisa na himaya ya Persian. Hivyo jumla majeshi ya muungano wa miji ya Ugiriki pamoja na Ionian kwa pamoja yaliweza kutimiza wanajeshi 11,000, majabali, wapiganaji mashujaa hodari kweli kweli, ambao mfano wake ulikuwa haupo kabisa. Na kama huamini, basi endelea kusikiliza ili usikie kile ambacho kilitokea katika mapigano haya. Lakini jeshi la himaya ya Wapersian halikuweza kukaa kimya, na badala yake lilituma wanajeshi mara mbili zaidi ya wale wa Ugiriki. Yaani wanajeshi wa Persian walikuwa jumla 22,000 ambao walikuwa pia ni majabali waliotoka kwenda kupigania jimbo lao lililonyakuliwa tayari na Ugiriki ama Uyunani. Jeshi hili la watu 22,000 lilipotoka, mapigano yalipiganwa kweli kweli, na baada ya mapigano hayo bahati ilienda kwa Ugiriki ama Uyunani, kwani walipoteza watu 192 pekee, lakini watu waliopotea kutoka katika jeshi la himaya ya Persian walikuwa ni zaidi ya watu 6,000. Hivyo Persian walishindwa vita vibaya mbele ya jeshi la watu 11,000. Na baada ya ushindi huu, ushindi ambao ulikuwa ni kitu cha kushangaza sana, kwani jeshi la Ugiriki lilikuwa na wanajeshi 11,000 tu, huku mahasimu wao wakiwa Na wanajeshi 22,000, lakini hilo halikuweza kuzuia ushindi wao. Jambo hili lilipelekea mpiganaji hodari shujaa sana wa vita aweze kuibeba habari hii kutoka katika mji uliofahamika kama Marathon na kupeleka katika mji wa Athene. Na katika harakati hii ya kupeleka habari hii, basi mbio zake zilikuwa sio za kupima kabisa, kwani aliweza kukimbia maili 26 bila kupumzika, bila kupunguza kasi, na alipohitimisha maili 26 ambazo ni sawasawa na kilomita 41, mpiganaji huyu aliweza kupoteza maisha. Na baada ya kupoteza maisha kwa ushujaa na uhodari alionyesha mpiganaji huyu, basi jina Marathon, ambapo ndipo mahali mbio zake zilipoanzia, lilipaswa kutumika kuwa kama kiashiria cha wakimbiaji hodari wasiochoka, wanaokabiliana na magumu yote bila kukata tamaa. Jina hili rasmi likakaribishwa katika michezo ya mashindano ya mbio, na ndio maana hata hivi leo unaisikia marathon ikihusika katika michezo ya mashindano ya mbio, lakini haikuanza kama mchezo wa mashindano ya mbio. Ilianza hapa nilipokwambia, kutoka kwa jamaa huyu hodari na shujaa ambaye anastahili kuitwa mwamba kweli kweli, na sio wale jamaa ambao kutoka Shekilango mpaka Big Brother basi watapanda daladala tatu alafu utawaita eti nao ni miamba. Lakini huyu ndiye jamaa aliyekuwa mwamba kweli kweli. Usikose sehemu nyingine inayofuata itakayokueleza kwa kina kwa nini mpiganaji huyu aliweza kukimbia mbio kwa urefu huu bila kuchoka na akakubali kufa akiwa njiani kukimbia mbio hizi ndefu ambazo zilihitaji uvumilivu wa ziada. Endelea kubaki EMAPLUS TV.